Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mazada abdun biafwin au afun abdan illa izza, haijamzidisha mja msamaha isipokuwa utukufu. Hii ndio mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ndio mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unaposamehe Mwenyezi Mungu anakuinua daraja. Mizani yetu sisi ya kibinadamu ni kwa unaposamehe utaonekana wewe ni dhalili, unapokwenda kusuluhisha utaonekana wewe huna maana, utaonekana wewe ni mnyonge. Hii ni mizani yetu sisi, lakini sio mizani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazada abdun biafwin illa izza, hajazidi mja kwa kusamehe isipokuwa utukufu. Mwingine anakwambia lakini shekhe, hujui amenifanya nini, shekhe, hujui namna alivyoniudhi, amenikosea huyu. Kwani ungeambiwa umsamehe kama hajakukosea? Umsamehe nini kama hakukukosea? Mpaka ulipoambiwa msamehe ni kuwa amekukosea. Na ikiwa umekosewa, ndugu yangu, umekosewa zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ma udhiya nabiyun mithla ma udhit, imekuja katika khabar Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna nabii aliyeudhiwa kama nilivyoudhiwa mimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kila sampuli ya udhia unayojua wewe na zaidi ameudhiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Watu walimwekea kinyesi katika mlango wake, wakamwekea mwiba katika njia yake, wakamfungulia na mashimo, wakamwagia na matumbo ya ngamia, na wakamlisha mpaka nyasi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bi abi wa ummi huwa sallallahu alayhi wasallama. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda kuifitahi Makka aliwaambia nini? Asema ndio fursa nipatilize kisasi, ni revenge, nilipe mimi yote walonifanyia. La wallah, aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe yote waliomfanyia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumfanyiwa nini katika yote haya mpaka useme hujui alivyoniudhi, hujui alivyonifanya? Sasa wewe utajinyima maghfira ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yake yeye. Sawa, yamekuudhi na ajiri yako utaipata kwa Mwenyezi Mungu na malipo yako, lakini ujinyime msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu fulani amekuudhi, kwa sababu ya fulani na ilan. Tuweni makini ndugu zangu, tusipate tabu katika huu ulimwengu tukawa tunaishi miaka na mikaka. Wallahi tupo wengine miaka miwili mitatu mikumi hatupate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaishi katika shahna, kwa sababu tunaishi katika kupigana vita na katika kuchukiana. Miaka inakatika, tuingia katika Ramadhani, mtu anaianza Ramadhani kwa kusoma Qur'ani, anaianza Ramadhani kwa kusimama usiku, anaianza Ramadhani kwa kutoa sadaka, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khairuhum man yabda'u bisalam. Unachotakikana kuanza nacho salamu. Mpigie ndugu yako, mpigie mzazi wako, mpigie jamaa yako ambaye kwamba umemkata siku zote hizo, umsalimie, urudishe alaka kati yenu. Haifai leo mpaka arham zimekatwa, watu wamekata vizazi. Hatuzungumzii watu wa kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia shahna ni hata kwa wale waliokuwa kando, lakini yule aliyekuwa na haki na wewe ambaye kwamba ni kizazi chako, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiashiria katika Al-Qur'an Karim hilo. Unakata rahim, kizazi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kukiunga, kizazi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia kwa wingi katika kukiunga. Leo unakikata kisha unahitajia maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu na jirani yake hawasemeshani miaka, jirani ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amehusia akahusia kwa mara zisizokuwa na idadi, mpaka mwisho anasema mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Asema Jibril hakuacha kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani atamrithisha, yani kadhani nikifariki mimi yule jirani atakuwa katika watakaonirithi. Namna alivyokuwa Jibrili ananihusia kuhusu jirani. Leo ni wangapi hatuzungumzi na majirani zetu? Allah Allah. Ramadhani inakuja ndugu zangu, mwezi wa khairat, mwezi wa nafahat, mwezi wa barakat. Leo sisi tukitangaziwa tu sehemu kuna sale, nenda, ni msimu, Bei nusu, huwa tunatoka mbio tunakwenda kumiminizana huko kwa ajili ya kupata hiyo sale. Leo kuna sale kubwa tunapewa, kuna ofa kubwa tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ofa ya kusamehewa madhambi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hamupendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anauliza katika Al-Qur'an Al-Karim, tumjibuni, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Nani ambaye kwamba hapendi? Bila shaka sote twapenda. Kama twapenda na tunataka msamaha wa Mwenyezi Mungu, tuondoe shahna katika nyoyo zetu na tusimpe tabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwenda kushufaia. Kila shahna zinapozidi na kukithiri, tunampa kazi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutushufaia siku ya Kiyama. Kipenzi chako Rasulullah, wataka kwenda kukitaabisha siku kama hiyo? Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe chuki kati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete ulfa na mahaba katika nyoyo zetu. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.